Kwa sababu Riggy G alikuwa anaongea mambo ya mlima, akaambiwa wako na ukabila. Natembeya alikuwa anaongea na maneno ya Mluya, nikaambiwa niko na ukabila. Sisi na Riggy G tulikubaliana, yeye ajenge mlima, mimi nijenge Western. Haiwezekani kwamba tukuwe na candidate wa DCP hapa. Hiyo ni uchapulizi, hiyo ni ukora, tuwezi kubali. Ama namna gani watu wetu? Candidate wa DCP asimame kule, candidate wetu asimame hapa, tukue strong, au pia ukue strong, tukutane kwa meza ya wanaume. Ama namna gani watu wetu? Hii kura hatuwezi gawa. Candidate wa upinzani katika taifa la Kenya kwa by election 2027 hapa Kisa East ni mmoja peke yake, anaitwa Abraham. Anaitwa Abraham. Jambo la mwisho, tuko na vijana wetu ambao wanaajiriwa kama walimu TSC, wala ambao wanapewa kazi ya permanent and pensionable, wanapata mshahara wa shilingi 70,000. Barua zao wanapewa wajumbe kwenda kupatia marafiki zao, na wengine wanaenda kuuza. Wale vijana ya maskini ambayo hawajiwezi wanapewa kitu inaitwa internship. At internship ya miaka 2 unalipa shilingi 17,000 kwa mwezi, lakini subject ambayo unafunza na yule mwingine ambaye ameajiriwa na TSC permanent and pensionable mshahara ni the same. Watu wetu, hii Kenya nafasi ya maskini ni gani? Maskini yako nafasi kweli?